Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba siku ya leo nataka nizungumze na Watanzania, lakini pia nizungumze na Wakristo tulioko hapa Tanzania pamoja na Waislamu tulioko Tanzania na viongozi wote wa kidini, viongozi wa mamlaka mbalimbali pamoja na viongozi wa serikali na wote tulioko hapa Tanzania. Naomba tu nisikilize kwa makini kwa muda huu mchache ambao nitaongea hapa. Nataka nitoe tu hekima yangu ndogo na yenye msaada mkubwa sana katika nchi. Kuna ndugu amenitumia linki ya video ya ndugu yetu huyu anaitwa Dr. Sule, ni Mtanzania mwenzetu, na kuna mashauri ameyatoa kushauri mamlaka zilizoko hapa Tanzania, lakini pia na mashutumu ambayo ameyatoa kwa imani au dini ya Ukristo kwa baadhi ya viongozi wa imani ya Ukristo, na akatoa mashauri yake pale. Lakini kuna maeneo ambayo huyu bwana amekosea, amesahau misingi, kwamba imani zetu hizi zina misingi yake. Ukristo una misingi yake, Uislamu una misingi yake, Tanzania pia ina misingi yake. Wakristo tuna kitabu hiki kinaitwa Biblia. Kwa hiyo tulio Wakristo tunasimamiwa, tunaongozwa, tunafundishwa na kushauriwa na Biblia hii, kitabu hiki. Kwa hiyo chochote ambacho nataka kufanya kama Mkristo lazima nizingatie Biblia inanishauri nini, Biblia inanifundisha nini, Biblia inaniongoza wapi. Kama Muislamu, Uislamu pia una misingi yake. Hiyo misingi iko wapi? Kwenye kile kitabu kinaitwa Msaafu, au kama kina jina nyingine mtaniambia. Kwa hiyo Muislamu yoyote anaishi katika Uislamu kulingana na Qur'ani inamwambia nini. Qur'ani inakufundisha, inakusimamia, inakuongoza na inakushauri. Ndio maana ukihama imani ukaenda kule katika Uislamu, inabidi uishi kulingana na taratibu za Uislamu. Ukija katika Ukristo inakubidi uishi kulingana na taratibu na amri za Ukristo. Ukija katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania hapa pia tuna kitabu chetu inaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaishi hapa Tanzania kwa kufuata taratibu na kanuni za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio misingi yetu, tunaishi hapa. Sasa ukija katika Wakristo kwenye kitabu kile cha Waefeso 4:11 anasema akatoa wengine mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Kwa hiyo watumishi katika Ukristo tuna wako watano walioitwa na Mungu kwa mujibu wa Biblia. Sasa hapa naongelea katika Ukristo utakuta kuna mitume, kuna manabii, kuna wachungaji, wainjilisti na walimu. Mtume ana kazi yake ya kufanya, nabii ana kazi yake ya kufanya, mchungaji, mwinjilisti na mwalimu vivyo hivyo. Katika Uislamu pia na kwenye hivyo viongozi wao pia wanakuja kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa Qur'ani inavyosema. Sidhani kama katika Qur'ani kuna inaruhusu manabii. Sidhani kama ipo, basi mtanifundisha. Sidhani kama kwenye Qur'ani kuna wachungaji. Sidhani. Sidhani kama kwenye Qur'ani kuna nini hao, kuna maaskofu. Hapana, sidhani. Kwa sababu katika Uislamu kwa elimu ndogo ambayo nimefundishwa au kwa elimu ndogo niliyopewa kama mwanga tu, kule hakuna nabii. Hakuna nabii wala mtoa unabii hayupo. Kwa sababu tayari nabii ni mmoja ambaye alishakuja na tayari ameshatoa unabii na akatoa na kitabu. Hakuna. Kwenye Ukristo nabii upo. Ukienda kwenye Agano Jipya Kwenye Biblia yetu hii, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ukianzia mstari wa 18 anasema nitawamwagia roho wangu vijana wenu wa kike na wa kiume, nao watatabiri. Katika Ukristo kutabiri kunaruhusiwa, ila unatabiri nini? Lakini pia ukienda katika kitabu kile cha Hesabu 12 mstari wa 6 anasema akiwepo nabii katikati yenu nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye kwa ndoto. Anasema si kama mtumishi wangu Musa, yeye nitasema naye kwa midomo waziwazi, wala hapatakuwa na mafumbo na umbo langu ataliona. Katika Ukristo unabii upo, na hawa manabii kazi yao ni kutoa unabii, yani kusema mambo yajayo. Kazi yao ni kutabiri, kusema mambo yajayo. Kwa lengo gani? Ili kuepusha mabaya yasitokee. Nabii ataona mabaya mbele yanayokuja, yanayomuhusu labda kiongozi wa nchi, kiongozi wa familia, au yanayohusu dini fulani au imani fulani, yani kile ambacho ameonyeshwa. Kwa hiyo anakisema, naona kitu fulani, alafu nashauri, hebu mambo haya na haya na haya yafanyike. Lakini pia Biblia hii hii imetuambia tuziheshimu mamlaka zilizoko mbele yetu. Ukiambiwa heshimu mamlaka, maana yake wewe mtumishi wa Mungu, mamlaka iliyoko mbele yako hata kama inakosea kwa kiwango gani, wewe mtumishi unatakiwa uishauri hiyo mamlaka, sio kuivunjia heshima, sio kuikejeli, sio kuitukana. Hapana, unaishauri kulingana na imani yako. Nini ambacho kimetokea hapa? Ndugu yangu huyu ameshutumu sana dini ya Ukristo kwamba Wakristo wanaleta udini katika nchi ya Tanzania, na pia akasema mama yetu Mheshimiwa Rais yeye ni Muislamu, kwa hiyo tunamshutumu, Wakristo wanamshutumu rais kwa sababu ya Uislamu, wanatoa tabiri ambazo ni mbaya kwa sababu yeye ni Muislamu. Mbona kwa Magufuli haikutokea? Kuna ndugu mmoja anaitwa Rolinga, ni mtumishi wa Mungu katika Ukristo huku, alishawahi kusema na yeye kipindi kile cha Magufuli, ambaye na yeye pia ni Mkristo, Magufuli ni Mkristo, pia akasema kwamba naona bendera nusu mlingoti. Kuna ndugu mmoja pia yuko kule Mwanza, kwa majina nafikiri anaitwa kama Malisa, na yeye pia alitabiri kwamba naona kuna mauti inakuja, na kweli Maalim Seif yule wa Zanzibar kweli alifariki. Malisa yule alitabiri. Kwa nini wanatabiri? Wanatabiri ili kushauri kwamba naona kuna jambo baya linatokea, hebu viongozi wangu, hebu tendeni haya. Hata ninaongea hapa nimeshatabiri tu mengi tu, mengi tu, mazuri na mengine kweli mabaya, lakini katika yale mabaya nimeshauri. Hata pia haya ya Mheshimiwa Rais niliyazungumza mimi tangu mwaka 2023 huko, akasema mama yetu anatakiwa ainue watoto, ainue wana wa Mungu, watu wenye roho ya Mungu watamsaidia kazi yake vizuri. Ni unabii ambao umeenda kwa njia ya ushauri. Sasa ndugu yangu, wewe unakasirika nini? Njoo basi katika Ukristo huku sasa, kwa sababu huku manabii wanaruhusiwa. Okay. Lakini pia sisi hizi imani zetu hapa Tanzania zina usajili wa pale Wizara ya Mambo ya Ndani, na lazima uandike katiba ya dhehebu lako au imani yako, alafu pia useme maamuzi yako ya mwisho yako wapi. Sasa Wakristo maamuzi yao ya mwisho yako kwenye Biblia, yako hapa. Na hata pia Uislamu pia ndivyo hivyo. Hizi imani zote hizi ambazo ziko hapa Tanzania lazima zipite pale Wizara ya Mambo ya Ndani ziweze kusajiliwa vizuri. Yamkini kuna wanaokosea, yani wanafanya kazi hii ya Mungu kinyume na vitabu vyao, maana pia hao huwa hawakosekana, wao pia huwa hawakosekani, wapo. Basi hao ambao wapo basi washauriwe. Kama ilivyo kwenye kila imani na kila dini, ni kuwafundisha watu wajue misingi ya kutekeleza majukumu yao. Kitu kingine ambacho huyu bwana amekizungumza, amezungumza kwamba pale Mwembe Chai mwaka 98 walitokea vurugu za kiimani za kidini, alafu kipindi kile kiongozi alikuwa Mkristo, alafu hakuna kitu ambacho kimefanyika. Mimi naomba nitoe hekima yangu leo hapa, na hekima yangu naitoa kwenye msingi hii kwamba msingi ambao ametuwekea baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere kwamba nchi isiwe ya kidini. Hata mimi nasema nchi isiwe ya kidini. Mimi ni Mkristo, lakini nitasema leo hapa sitaki Tanzania iwe ya Kikristo kabisa. Nasema kwa sababu kuna baadhi ya Wakristo wasiomjua Mungu sawa sawa, wanaweza wakatumia hilo gepu la nchi kuwa ya Kikristo kumleta ibilisi. Na hata leo nikiulizwa, unataka nchi yako iwe ni ya Kiislamu, nitakwambia hapana, ibaki hivi hivi. Nchi, utawala wa nchi usiwe wa Kiislamu wala usiwe wa Kikristo, uwe ni utawala wa kimaagano ambao tunapatana Wakristo na Waislamu, tuwe na utawala huu. Tukipata kiongozi aliye bora au tukaona mtu huyu anaweza kutuongoza, ni Mkristo, basi apewe uongozi kulingana na usahihi wa uongozi wake katika jamii. Tukaona huyu mtu ni Muislamu lakini anaweza kutuongoza tukafika pale ambako tunapahitaji, au tukafikia mafanikio, tukafikia ustawi wa nchi bila kuangalia imani yake, tunamweka. Bila kuangalia imani yake tunamweka. Na hata huyu ambaye anawekwa bila kutazama sura ya mtu kwamba huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu. Kama kuna Muislamu anakosea, achukuliwe hatua za kikatiba. Kama kiongozi ni Mkristo alafu anaona kuna Wakristo wanafanya vitu vya hovyo, wanafanya vitu ambavyo ni kinyume na utaratibu wa nchi, basi bila kujali huyu ni Mkristo mwenzangu, amchukulie hatua. Na ndivyo inavyofanyika nyakati zote. Hata juzi tumesikia hapa mtumishi huyu wa Mungu Gwajima, kanisa lake limefungiwa kwa mujibu wao, kwa mujibu wa wale waliofunga wanasema hivi, kuna taratibu zimekiukwa, wakaenda wakafunga. Sasa wale ambao wamefungiwa sasa, wao wana jukumu sasa la kwenda kusema taratibu hizi hatujakiuka, mambo yako 1, 2, 3. Kwa hiyo tusitake kufanya Tanzania kuwa ni nchi ya kidini. Jamani, ni makosa makubwa sana. Tumeona baadhi ya nchi ambazo zimekuwa za kidini. Tumeona. Tutake Tanzania iwe ni nchi ya Mungu, sio dini, sio dhehebu, iwe ni nchi ya Mungu. Na ukitaka kujua kwamba Mungu ni mmoja kwa Waislamu na Wakristo, tuangalie zile sifa za Mungu. Mungu ni Mungu aliye mwema. Je, katika Uislamu Mungu wao ni Mungu aliye mwema? Kama jibu ni ndio, Mungu ni mmoja. Katika Ukristo, kama Mungu ni Mungu aliye mwema, anayefanya mema, kama Mungu wao ni huyo, basi Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Kama Mungu wa Kristo anasema uweni, kama Mungu wa Kristo anasema watu waibe, kama Mungu wa Kristo anasema watu wafanye maovu, alafu Mungu wa Waislamu anasema kwamba maovu yasifanyike, basi Mungu wa kweli yuko kwa Waislamu kule. Hatuna Mungu mmoja. Au kama Mungu wa Waislamu anasema kwamba maovu yafanyike, na Mungu wa Kristo anasema maovu yasifanyike, hatuna Mungu mmoja. Lakini kama Mungu ni mmoja ambaye anasema kwa Wakristo msifanye maovu, na kwa Waislamu anasema maovu yasifanyike, Mungu wetu ni mmoja. Kwa nchi yetu iwe ni ya kimungu, sio ya kidini, sio ya kidhehebu. Narudia tena, hii ni hekima yangu. Ndio maana pia hata kwenye kuapa, mtu anaapa kwa imani yake, anaapa kwa Mungu wake kwenye kitabu chake ambacho ni Biblia au ni Qurani au kitabu kingine cha mtu ambacho anatumia kuapa. Narudia tena, tusiweke maneno ya kichochezi. Kwa mujibu wa Biblia yetu hii, kwa Wakristo, Matendo ya Mitume sura ya 2:18, mpaka vijana wanatabiri, mpaka wanawake. Hebu tunisome mstari. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 18 nasema hivi: naam, siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu. Anasema nao watatabiri. Kwa mujibu wa Biblia, Mkristo yoyote ambaye ana roho wa Mungu, Biblia inasema hivi, atapewa kutabiri. Atatabirije? Ataonyeshwa. Kwa njia gani? Atafunuliwa kwa maono, ataota ndoto, alafu ile ndoto ndio ataisema, jamani, nimeota kitu hiki hiki hapa. Kwa hiyo kupitia ndoto hii na shauri hiki, ni Biblia ndio imesema. Umeona? Nikipanda hapa mstari wa 17 nasema hivi, Matendo ya Mitume 2:17 nasema hivi, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Watu wote. Hapa tena hakusema mchungaji, nabii, kasema kwa mtu yoyote wa Mungu, Mungu atamwaga roho wake kwa mabinti na vijana wenu, alafu wataona maono na wengine wataota ndoto, alafu watatabiri. Katika Ukristo kutabiri, Mungu ndio ametupa tutabiri ili iweje? Na ndio maana tutaangalia jambo lote ambalo linafikia ukingoni, lazima Mungu atainua mtu wa kutabiri. Kwa hiyo kwa mujibu wa misingi au kwa mujibu wa Biblia au misingi ya Wakristo, kutabiri kupo, kutoa unabii kupo bila kujali. Kwa hiyo kuna ambayo kwa shule naweza nikakubaliana nayo kwamba kusiwe na udini, yaani nchi isiwe nchi ya kidini kwa Ukristo wala Uislamu, iwe ni nchi ya Mungu tu, ya watu wanaomcha Mungu. Kwenye nini? Kwenye kutenda mema, sio kutenda maovu. Tusianze kujenga kutafuta viongozi wa nchi kwa sababu ya dini yake. Hapana, hapana. Kutafuta viongozi wa serikali au wa kimamlaka kwa sababu ya dini zao, hapana. Ndugu yangu, wewe muongee ni kana kwamba Waislamu na Wakristo hatupendani. Mimi na mdogo wangu wa mwisho, mdogo wangu mimi ameoa binti wa Kiislamu kabisa. Yaani mimi nina shemeji yangu ni Muislamu kabisa na kabisa, anaingia hapa kanisani na hijabu kabisa, anaingia kanisani hapa, na si tu yeye na wengine ambao ni Waislamu wanasali hapa kanisani, hapa hapa huduma ya Kristo hapa, ninao hapa, ninawaombea na wanafunguliwa vizuri tu na maisha yanaendelea. Yaani kuna jinsi ambavyo huyu bwana ameongea ni kana kwamba yaani kuna tatizo kubwa kwenye nchi za kidini. Hamna tatizo, kwa sababu Wakristo na Waislamu kabisa kwenye nchi yetu tunashirikiana vizuri kabisa. Nakwambia hivi, mimi na mdogo wangu ameoa Muislamu kabisa, mdogo wangu wa damu, baba mmoja mama mmoja, na kabisa Mungu amewajalia wana familia kabisa, na tunaishi vizuri sana nicely kabisa. Wengine kabisa tuna makanisa yetu haya wanaotujengea pia ni hawa hawa Waislamu. Ni injinia mzuri amesoma, lakini kiimani Muislamu. Unamwajiri, unampa pesa, anajenga. Tukianza kuleta hayo mambo kwa sababu tu eti Mkristo ametoa ushauri kiongozi wake ambaye huyo kiongozi kwa dini ni Muislamu kwamba ni mbaya, ni mchochezi huyu. Hatuendi hivyo, hatuendi hivyo, hatuendi hivyo. Unakosea ndugu yangu, unakosea, unakosea kabisa. Tukianza eti kwamba huyu kiongozi huyu ni Mkristo, kwa hiyo Waislamu wote nyamazeni, msishauri. Akishakuwa tu kiongozi wa nchi anakuwa wa wote. Mama Samia anatuongoza watu wote, anaongoza Wakristo, anaongoza Waislamu, wenye dini, wasiokuwa dini, mpaka wachawi anawaongoza wote wote, mpaka wachawi anawaongoza kabisa. Tumekuwa na marais hapa wa Kristo kwa Waislamu kabisa. Sasa mkianza kuingiza scenario za kwamba eti huyu ni Muislamu, kwa hiyo Wakristo wanamwataki katika Ukristo, hapana, hapana. Nimeona hili jambo nilizungumze vizuri ili niweke sawasawa. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40 nasema hivi: na mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Mkristo anaambiwa mambo yake yatende kwa uzuri na utaratibu. Katika Ukristo pia wako ambao hawafuati utaratibu, wapo. Hata pia katika Uislamu kuna Waislamu ambao pia hawafuati utaratibu. Mimi kuna Wakristo kabisa wenzangu wanatukana matusi makubwa kabisa kabisa kabisa, tena kabisa kabisa, wanaandika hapa, ukiangalia jina ni Mkristo. Mwingine kabisa ni Muislamu kabisa, anatukana matusi makubwa hapa. Mimi najua katika Uislamu, Uislamu hauruhusu matusi kabisa, najua hauruhusu matusi. Kwa hiyo siwezi kusema hivi, Waislamu wana matusi kwa sababu ya Muislamu mmoja ambaye hajafuata taratibu za Uislamu. Hapana, nitasema huyu bwana huyu au huyu kijana huyu aliye Muislamu huyu, yeye ndo anauharibu Uislamu, maana Muislamu hatukani matusi. Huyu Mkristo huyu anayetukana matusi. Kwenye Ukristo matusi hayapo, ila Mkristo huyu yeye kaamua kuvunja utaratibu, akaamua kutukana. Bwana asifiwe sana. Ushauri wangu kwa viongozi wa dini Tanzania, Waislamu kwa Wakristo, tuwashauri viongozi wetu, tusiwakomandi, tuwashauri kabisa, tuwashauri tu. Umeona kiongozi wako anaenda njia isiyofaa na Mungu amekuonyesha ile njia itawazaa kitu fulani, shauri kwamba kiongozi wangu mimi niliye Mkristo au mimi ambaye ni nabii, ni mtumishi ambaye ni nabii, naona kuna kitu fulani, na hiki kitu mazingira yake ni haya na haya na haya na haya, ili kutoka hapa, hebu fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Ushauri sio oda, sio amri. Yeye ataamua sasa achukue ule ushauri aufanyie kazi au auache, au auache. Kiongozi wetu tunashauri kwamba jambo hili na hili na hili na hili, hebu usifanye, mkataba huu hebu usiuingie, madhara yake ni haya na haya na haya na haya. Yeye atachukua ushauri, aamue aufuate au asiufuate. Akifuata heri, pia akisema sifuati pia ni heri, maana sisi ndio ambaye tumemwamini tukamweka pale ili atuongoze. Kwa hiyo tunampa nafasi atuongoze, ila tunashauri tu basi, simple. Kuweka kauli za uchochezi ambazo hazina maana, kuchochea udini ambao una maana. Mimi mpaka kesho kuniuliza hapa, unataka Tanzania iweje? Nakwambia nataka Tanzania iwe taifa la Mungu, sio la dini, sio la dini. Liwe taifa la Mungu, Mungu aliye mwema, Mungu ni pendo, Mungu ambaye anaachilia amani, anaachilia haki, anaachilia furaha, anaachilia uvumilivu, matunda ya Roho yale, ambaye anafadhili. Nakwambia nataka nchi iwe hivyo. Sitaki nchi iwe ni ya kidini. Hapana. Kwamba nchi hii iwe ni ya Ukristo wa KKKT, Ukristo wa Katoliki, Ukristo wa Kipentekoste, Ukristo wa huduma ya Kristo.
Au iwe ni dini, iwe ni nchi ya kidini ya Uislamu katika sijui Ushia au Uislamu katika Usuni au na kadhalika. Hapana, kwamba sitaki iwe hivyo. Nataka nchi yetu iwe ni nchi ya Mungu, iwe ni taifa la Mungu. Hicho tu basi, hicho tu basi. Na watu waheshimiane kwa imani zao. Kama imani ya Ukristo inafanya wema, tuheshimiane. Kama imani ya Uislamu inafanya wema, tuheshimiane. Kama imani ya Ukristo inaanza kufanya maovu bila kujali kiongozi ni Muislamu ni Mkristo, akemee uovu au kemee huu uovu kwa Wakristo. Kama Uislamu unafanya uovu alafu kiongozi ni Mkristo, akemee huu uovu kwa Waislamu kabisa, akemee bila kuona haya, bila unafiki. Na kama pia kiongozi akiwa ni Mkristo alafu viongozi wa Ukristo wanafanya maovu, au akiangalia huu Kristo sasa na watumishi wake wanauongoza Ukristo katika uovu, kweli asimame aseme kwamba jamani, Ukristo hauendi hivyo kwa mujibu wa kitabu chenu. Kitabu chenu kinasema hivi, Ukristo sio huo. Kitabu chenu kinasema hivi, Uislamu sio huo kabisa. Ndugu yangu huyu anachochea eti hawa ambao wametabiri matukio haya na haya na haya na haya yakitokea wakamatwe. La mwisho nimalizie hivi, mwanadamu yoyote ana sifa ya kusemwa vizuri na kusemwa vibaya, yoyote yule, awe kiongozi asiwe kiongozi, ana sifa hiyo ya kusemwa vizuri na vibaya. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anavyotenda matendo yake au anavyoishi, kuna watu atawatendea vizuri kwa kujua au pasipo kujua. Kwa wale ambao watatendewa vizuri, automatic tu watamsema vizuri huyo mtu bila kujali yeye ni nani. Lakini pia katika kuishi kwa mwanadamu anavyoishi, kuna baadhi ya maisha ambayo mtu anaishi yatawatendea vibaya na wengine. Kwa wale ambao watatendewa vibaya, na wenyewe pia watasema vibaya kwamba huyu mtu ni mbaya kwa sababu hakutenda haya. Mwingine kabisa hakutendewa mazuri wala mabaya. Basi tu kaamua tu kumchukia mtu. Wanadamu ndivyo walivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mama yetu huyu Mama Samia Suluhu, wako watu kabisa wanamsema vizuri kabisa, na hawa ambao wanamwongea vizuri kwa sababu kuna mazuri mama amewafanyia, na kuna wengine huyu mama wanampenda tu, hata mama hajawafanyia chochote, wanampenda tu na wanamwongea vizuri. Na kabisa kuna watu Mama Samia amewafanyia mema na bado wanamsema vibaya kabisa kabisa, na wengine hata hajawafanyia mabaya lakini wanamwongea vibaya. Ni sifa ya mwanadamu kusemwa kwa pande mbili, ni sifa. Hata mimi naongea leo hii hapa kabisa, nashauri vizuri, kuna ambao watanisema vibaya, acha waseme, na wengine kabisa hapa watanisifia, mtumishi safi, umeongea vizuri. Ni sawa, ni sifa ya kibinadamu, kwa sababu wanadamu hatufanani, tuko tofauti. Na hata pia ukiwa kiongozi, nakuhakikishia, hata wewe Sule leo hii ukapewa nafasi ukawa kiongozi wa nchi, uwe na uhakika kuna watu tu hata watendee mema hawatakusema vizuri kabisa, na kuna watu kabisa hata kama hautatendea mema watakusema vizuri, wapo. Kwa hiyo hii isiwe shida, mtu kusemwa vizuri na vibaya isiwe shida. Isiwe shida. Kuna watu wanaosema Ukristo vibaya na hata huo Ukristo haujawahi kuwatendea mabaya. Kuna watu kabisa wanaosema Uislamu vibaya na hata ukiwauliza basi, hebu tuambie huo Uislamu ni wapi umekutendea mabaya? Hakuna, chuki tu. Na kuna wengine kabisa wanazo sababu za kusema Ukristo vibaya, wanazo. Na wengine pia sababu wanazo za kusema Uislamu vibaya. Ni sifa, yaani ni sifa ya watu kusema pande mbili. Chochote ambacho kinasimamiwa na mwanadamu au kinaongozwa na mwanadamu kina sifa ya kusemwa pande zote mbili. Sasa wewe ambao unasemwa, kikubwa tu jua tu kuya balance, jua tu balance. Lakini pia ujue tu kwamba mwisho wa siku siwezi kupendwa na watu wote. Hata nikipendwa na watu 99, kuna kamoja kanasema hapana, hapana. Hata pia mkiwa mna mipango yenu ya kiimani, ya kidini au hata ya kinchi, katika jopo la watu wale mmekaa pale, kuna mmoja tu atasema hapana, hapana, ipo. Sisi Wakristo huwa tunaamini hivi, kwenye watu 12 Petro utampata atamkana Yesu, lakini ipo kwenye mpango. Alafu kuna Yuda ambaye yeye kabisa atasaliti. Wapo katika pia vyama vya kisiasa kuna watu kabisa chama watakikana, lakini hawajakiacha. Wengine kabisa watasaliti, wataondoka. Ni kawaida. Kuna vitu lazima Tanzania tujue ni kawaida. Kusema vizuri ni kawaida, pia kusema vibaya pia ni kawaida. Wewe angalia tu hawa ambao wanasema vibaya wanalenga nini, alafu naangalie, je, katika hilo eneo kweli limefanywa vibaya kweli? Kama kweli vibaya, rekebisha tu. Kama mtu tu ana chuki binafsi, mwache, mwache, mwache tu, mwache tu. Wengine kabisa tunaongea hapa, tunaongelea mpaka na viongozi wetu, ni kwa nia iliyo njema, sio kwa chuki binafsi. Hapana, hapana, ni kwa nia iliyo njema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba tu tusiweke maneno ya kupandikiza watu, kwa sababu tu baadhi ya watu elimu zao ni ndogo, hawawezi kuchambua, alafu tukawapandia sasa magugu, mambo yasiyofaa, wakati kumbe mambo haya ya kusema vizuri na vibaya ni sifa tu, ni sifa tu. Mimi sikatai kabisa, ni kweli yako mazuri ambayo rais ameyafanya, yapo mazuri, yapo mazuri, yapo, lakini pia ziko changamoto. Mimi siiti mabaya, naita ziko changamoto ambazo pia zipo, ambazo pia ni za kurekebishwa. Yako mazuri ambayo pia Mheshimiwa Kikwete aliyafanya, lakini pia ziko na changamoto. Hata mnaongea leo hii hapa na watu ambao nawasimamia kiimani, yako mazuri ambayo nimewatendea tu hawa watu, lakini pia ziko changamoto zangu pia ambazo ukiwauliza wanaziona labda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tusiweke maneno ya kuchochea watu. Tanzania isiwe nchi ya kidini, iwe ni nchi ya Mungu. Tanzania isiwe taifa la kidini, liwe taifa la Mungu. Watu wenye hofu ya Mungu, wenye kumpenda Mungu, watu wenye kutenda yaliyo mema na wala si maovu. Tuwe na mamlaka ya serikali, bunge pamoja na mamlaka hizi za kimahakama au za kijeshi ambazo zinatenda mambo yaliyo mema na wala si maovu. Mimi kila siku naiombea nchi yangu, naombea mpaka na viongozi. Bwana, zidi kuwapa hekima hawa watu, wazidi kutenda yaliyo mema, wasitende yaliyo maovu. Wape hekima, wape busara, wape fahamu, wape akili, wazidi kutenda yaliyo mema na wala yasiwe maovu. Naiombea hivyo kila siku nchi yangu hii, kila siku naomba hivyo. Tuwe na nia njema juu ya nchi yetu, tuwe na nia njema juu ya viongozi wetu. Viongozi wetu wanapokosea tuwashauri, na kule kushauri kusigeuke kuwa ni uovu. Watumishi wa Mungu wale ambao wanapata unabii, watoe unabii wao tu, lakini unabii huo uambatane na ushauri. Basi Mungu nawabariki sana, muwe na siku njema. Wale ambao tuko hapa Arusha, ibada zetu ni siku ya Jumapili saa 8 kamili mchana hadi saa 10 kamili. Tuko hapo kwa Morombo. Ukiwa unatokea mjini unapanda daladala ya kwenda kwa Morombo dampo. Upande wako wa kushoto ukiwa unaelekea dampo, utaona kuna mahali kuna bango limeandikwa Huduma ya Kristo la bluu na msalaba. Pale pale utaona kuna barabara ya upande wa kulia nashuka chini mita kama 200, upande wa kulia utaona kuna nyumba ina bango la Huduma ya Kristo ndio hapo hapo, ingia hapo, ndio tuko hapo. Lakini pia Mungu hajanipa kibali kuonana katikati za wiki, hapana. Mahali pa kuonana ni Jumapili. Na Mungu akitufunulia tuonane baada ya ibada, tutaonana. Kwa hiyo sina ratiba ya kuwaona watu katikati ya wiki, sina kabisa. Mungu hajaniruhusu kufanya hiyo program. Kwa wale ambao mnafikiria kuniona Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, hapana, hapana. Njoo tu kwenye ibada Jumapili. Ukija Jumapili hapa, kama kuna jambo nitakuinua tu, alafu nitakwambia, nitakupa unabii wako, nitakushauri, nitakuombea na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo njoo ibadani Jumapili saa 8 kamili. Lakini pia wale ambao mnasupport huduma hii, basi muendelee. Kuna mahitaji mengi ya kufanya. Sasa hivi tumeingia redioni, redio Habari Maalumu kwa ipo ukanda huu wa kaskazini, iko Dodoma, Singida, Kilimanjaro, Manyara, Arusha, na maeneo ya kule Lindi na ukanda wa pwani huku, baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam, pwani pwani kule, hii redio iko inaitwa Habari Maalum. Kipindi chetu huwa kinaruka muda wa saa 3:30 usiku mpaka muda ule wa saa 4. Kwa mahubiri yetu tutakuwa pia tunapeleka pale habari maalum yaweze kuwafikia na watu wengine walioko vijijini. Kwa hiyo msapoti, maana pale redioni pia tunatoa pesa kwa ajili ya kuwafikia. Kuna watu hawana smartphone hizi, hawana simu, wana redio tu pale. Kwa hiyo hebu tu msapoti pia kuweza ku afford hii gharama ya kulipia haya matangazo kwa njia ya redio. Barikiwe sana, muwe na siku njema. Amen.